Shangilie wananchi wote wa Nguruka jamaa, shangwe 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 kubwa. Wote simameni tumtukuze Mungu wetu, Mungu wetu yeye, tushangilie shangwe kubwa, wote wote wote, tushangilie Mungu wetu kaja leo hii jamaa, kaja mkoa wa Kigoma, shangilia. Shangwe kubwa.
Nimekuwa hiyo utukufu, utukufu apewe yeye Mungu. Naomba nimkaribishe daktari mwenyeji wa kituo hiki cha afya, alafu daktari wa wilaya atajiandaa na mkurugenzi. Karibu daktari wilaya, mpeni mic.
Kwa jina naitwa Dr. Stafford Harold Chamgeni, mwenyeji wa kituo hiki ambayo ni mganga mfawizi. Nimesimama hapa kwa kweli kama ni kushukuru huu ukuu wa Mungu uliofanya jambo hili. Yaani ni sijui nisemeje. Lakini kwa kifupi mimi kwa kweli kwa kuwa kiongozi mgeni rasmi ndiye aliyenituma kwenda Mganza. Kwa hiyo namshukuru sana mkuu wa wilaya kwa sababu ulifikiri sana. Ungempa mtu yeyote pale, lakini ukasema kwamba Chamgeni niwakilishe huko, na mimi sikufanya makosa. Kupitia, unajua ni ukuu wa Mungu. Kwa sababu gani? Unaweza ukatuma mtu lakini usijue anachokwenda kusema mwenyewe, kwa sababu ukifika sehemu ile Mungu mwenyewe akaniongoza. Na labda nihadisie kidogo, mimi ni hadisi tu, kwa sababu kwa kweli kushukuru, nimeshafika Dar es Salaam. Huyu mkuu mliyemuona hapa aliniona akanipa mkono wa baraka, ni kwa ajili ya kushukuru jambo hili. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa waumini wanaosali kanisa lile wananifahamu na hapa tunafahamiana, na walio wengi nimewakaribisha mpaka nyumbani, baraka nimezipata. Kwa kifupi ni kwamba ilikuwa siku hiyo ya maajabu. Nimepumzika kazini kwangu, napigiwa simu na mganga mkuu wa wilaya, akaniambia hivi, umeteuliwa na mkuu wa wilaya kwenda kumwakilisha kijiji cha Mganza. Bahati mbaya sikuwa na usafiri, maana nikienda na ambulance kuna mgonjwa. Nikawa nimeomba kwa ndugu Dickson Danieli akanisaidia gari. Nikaenda pale mzito sana. Nilipofika pale Mganza, sura hii mnayoiona, yaani sura hii haionekani wazee, haionekani vijana, wote wako sawa sawa. Nikaangalia ukuu wa Mungu pale mbele. Wakanisomea habari za kupokelewa vizuri pale. Waliposoma ile taarifa, kumbe kulikuwa na watu wawili walikuwa wamepata matatizo pale, wakawa wamesaidiwa kikamilifu, wakajisikia furaha, wakasema sisi tunajenga wodi ya wazazi hapa. Sasa niliposikia namna hiyo, hotuba nzuri, mimi nikaangalia huku sasa kwangu, nikasema kwa kweli mmekuja na mabasi kama mawili matatu, mmekaa mmelala pale Nguruka, tumewafanyia nini baya? Kama hatujafanya chochote kibaya, sisi ndio tuna hali mbaya kabisa pale. Wodi yetu iliyoko pale ina vitanda 7. Vitanda 7 wanalala watu watatu watatu na wengine mpaka chini, wazazi waliojifungua pale. Kwa hiyo naombeni sana, wakati wa kurudi mpitie pale ili muone hali halisi. Naona hawakuja, maana waliridhika wanavyosema wao. Wakati nasema hivyo walikuwa na DVD wakaienda kuiweka kule kanisani kwao, wakaijadili. Jamani, mimi nimefika mpaka huko wanakosema India, wapi wapi wapi. Hiyo DVD kwa taarifa niliyoipata kwamba imefika kule, ile niliyokuwa nimeyazungumza yakasikilizwa kule, watu wakatoa mchango kama alivyosema kiongozi mkuu kwamba tumshukuru Mungu kwa hayo, kwa sababu ni kitu ambacho kimefanyika hata mwaka haujaisha.
Ilikuwa mwaka jana mwishoni, na leo mnaona hali hiyo. Hivi kwa kweli ni mambo makubwa sana, lakini yote nafikiri ni Mungu ambaye nimshukuru tena, niseme tena na tena mkuu wa wilaya, nishukuru uongozi wa wilaya, maana mganga mkuu wa wilaya singesema Dr. Constantino Mamunda angesema ewana huyu unaona hataweza hiyo kazi. Na wakati naenda kule, wakati natoka na gari hapa la Dickson Daniel, nikapita hapo njiani nikamuona mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nikasema sasa naomba tu unisindikize kwa sababu niona anatabasamu alivyoniona kwenye gari. Tukaenda naye pale, na yeye akazungumza mambo pale, na leo mtasikia kwa sababu tulikuwa naye, safari ilikuwa ya baraka sana sana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mimi nimesema sitashukuru sana kwa sababu nimeshashukuru sana, lakini naomba wananchi, jengo ni mali yetu, tunakabidhiwa leo. Yaani leo shangwe zianzie hapa mpaka majumbani. Hata mtu ambaye hakujua asikie kwamba kitu gani kimefanyika leo pale kwenye jengo lile. Tumekabidhiwa jengo, kwa hiyo kazi yetu ni kuja kina mama kujifungua kwa usalama kabisa. Tunachokiomba tu ni kwamba serikali yetu iko kwenye mikakati sasa hivi tuongeze nini wa madaktari ili tuwe wengi wapo kufanya kazi na wauguzi ili huduma iwe nzuri zaidi. Mimi nafikiri kasi ya kanisa hili inaendana na rais wetu kwamba mambo yaende sio kwa michakato chakato, ni chapu chapu mambo yanakuwa. Na kweli kanisa limefanya kazi hiyo kwa kushirikiana na watu wengine, na mimi mchango wangu humu, mtasikia taarifa ya mkuu hapa, nimechanga umo umo, nimechangia. Kwa hiyo Mungu atubariki sana. Asante sana.
Mungu akubariki, Mungu akuinue Dr. Chamgeni. Naomba mganga mkuu wa wilaya aseme kitu.
Uvinza oye! Kigoma oye!
Oe.
Huduma za afya oye! Binafsi, mkuu wa wilaya, wananchi wote hapa, sitakuwa na maneno mengi sana, zaidi nitakwenda kumsimamisha mkurugenzi mtendaji ili aweze kuwa na mawili matatu ya kuongea. Lakini kabla ya hapo, niombe niseme moja tu. Kwa kazi hii ambayo kanisa wamefanya, ni kazi nzuri ya kupendeza sana. Hebu angalia jengo lile linavyong'aa na kupendeza. Sasa niombe wakina mama pamoja na wakina baba pia mfanye kazi moja kwa wale wote ambao ni wajawazito wanaotarajia kujifungua. Tafadhalini sana tumieni jengo hili. Mpango wa serikali ni kwamba watu wote wakina mama wanatakiwa kujifungulia katika vituo vya huduma, na hapa ni kituo kikuu ambacho ni kituo cha afya Nguruka. Wakina mama wote tafadhalini sana njoni hapa. Itakuwa ni jambo baya iwapo mama atakaa nyumbani na kujifungulia huko nyumbani, hatima yake akapata matatizo wakati lipo jengo zuri namna hii. Niombe kwa ajili hii na kwa jambo zuri ambalo wamelifanya kanisa hili la Siloam, tuwapigie makofi mengi sana na hongereni. Ndipo niwe na jambo moja kumkaribisha mkurugenzi wetu mtendaji mkuu. Karibu mkurugenzi wetu mtendaji, uwe na mawili matatu ya kuzungumza. Karibu sana, na amini utampa na nafasi atakayefuata. Asante.
Kwa jina naitwa Matias Mwe, namwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya. Niko hapa kwa ajili ya neno moja tu. Kwanza, awali ya yote, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uwezo ambao leo hii umetuwezesha kupitia kanisa la Siloamu kupata jengo kwa ajili ya kina mama kujifungulia. Pia Niombi tu kwa ndugu zangu wa Nguruka wachukulie msaada huu kama changamoto kwao kuweza kufika eneo la kituo cha afya ili waweze kupata huduma ambazo ni sahihi. Ndugu kiongozi mkuu wa kanisa hili, kama mtendaji mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza, naomba uzifikishe salamu zetu kwa msaada huu mkubwa ambao mmetupa. Mmetoa kidogo mlichokuwa nacho mkaamua kutusaidia sisi ndugu zenu wa Uvinza. Basi nafikiri kwa moyo huo naomba tuendelee kwa wengine ambao watauhitaji, na pia kama mtaona inafaa zaidi mkaweza kurudi katika eneo letu la Uvinza na kuangalia maeneo mengine ambayo bado yanahitaji msaada huu. Basi sitakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, niseme tu asante, asanteni na karibuni tena Uvinza. Asante.
Sasa sina hakika kama mheshimiwa mbunge yupo mwakilishi, tunamkaribisha.
Nguruka hoye! Ndugu zangu, mimi naitwa Juma Nzengula, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nguruka ndani ya kata ya Nguruka. Niko hapa kama mwakilishi wa mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kigoma Kusini. Kanituma niseme maneno yafuatayo. Cha kwanza kabisa, kwa kazi iliyofanyika hapa, anasema ameangalia katika misamiati maneno mbalimbali, neno gani analoweza akatumia kwa ajili ya kulitoa shukurani lenye uzito, amelikosa kabisa. Alichokifanya ndugu zangu, amesema amechukua mambo yote amemkabidhi Mwenyezi Mungu, anasema wabariki kwa kazi mlizozifanya. Alichokisema cha pili, anasema msiishie hapo, kama mlivyoiona Nguruka ilivyo, kwa kingine chochote ambacho mnaweza kuona kwamba mnaweza kuwa pamoja na sisi, tuko tayari kushirikiana na nyie katika kutengeneza mji wetu. Tuna mambo mengi sana ambayo bado tunahitaji kutoka kwenu na kwa wengine. Anasema msituchoke. La mwisho, kwa niaba ya wananchi, ameahidi hawezi akafanya tofauti ya aina yoyote, tutatumia jengo hilo inavyostahili. Anaamini kwa wananchi wa jimbo hili au hapa Nguruka ni wastaarabu kiasi cha kutosha, kama walivyojitoa katika mambo madogo madogo ya kushirikiana na nyie katika ujenzi huo, ndivyo watakavyojitoa vile vile katika kuhakikisha jengo hilo linatumika ipasavyo. Na mwisho kabisa, tayari kushirikiana na viongozi wa serikali ya maeneo haya kuwahamasisha wale wote waliokusudiwa kutumia jengo hili kuhakikisha wanafika hapa na kutumia jengo hili.
Mewa.
Baada ya kusema hayo, anasema kutokufika kwake hapa ni kwa ajili ya majukumu mengine ya kiserikali alionayo. Kwa niaba yetu sisi wenyewe wananchi wa Nguruka, anaomba mtambue mko pamoja naye. Asanteni sana.
Sasa shika neno, mmepewa neema kubwa na Bwana. Kabla sijamkaribisha katibu wa chama tawala katika wilaya ya Uvinza, kuna huyu mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM ambaye alitamka neno kubwa sana. Sijui kama yupo. Yupo eh? Naiona sura yake, niliona kwenye DVD. Naomba na yeye aseme kitu kwa sababu kuna kitu kikubwa sana aliongea